Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa qudwatana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. فأحييكم بتحية الإسلام الخالدة، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja mtume wetu Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama vile alivyotukusanya hapa kwa pamoja katika nyumba yake hii katika rawdha min riyadh aljanna wa suq min aswaq al-akhirah. Tunamwomba ya Rabbi kwa ukarimu wake na rehema zake akatukutanishe pamoja na kipenzi chake mtume wake Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika pepo yake ya juu al-Firdaus al-A'la, Allahumma amin. Tunamwomba Rabbi awasamehe wazee wetu waliotangulia mbele za haki, ajalie makaburi yao huko yalipo yawe ni raudha min riyadh aljanna, wala yasiwe mashimo katika mashimo ya moto. Na tunamwomba Rabbi atupe mwisho uliokuwa mwema, atusamehe makosa yetu na atuongozee wake zetu na watoto wetu, Allahumma amin. Ikhwata al-iman, bado tunaendelea na darsa yetu ya siku ya Jumamosi, Lailatul Ahad, katika somo letu ambalo kwamba tuko katika siku darsa ya nne, muhadhara wa nne unaohusiana na mambo ya mirathi. Katika majuma yaliyopita tulibainisha maana ya mirathi, tukabainisha mambo anayofanyiwa mtu kabla ya kugawa mirathi, tukataja kwamba kabla ya kuingia kwenye mirathi kuna steji zatakiwa zipitwe ambazo ni steji takriban nne ndio ufike kwenye mirathi ambayo ni ya nne. Ya mwanzo kabisa tulisema ni maandalizi ya kumwandaa huyu maiti, tukaelezea ahkamu zake. Na jambo la pili tukazungumza kwamba ni kulipa madeni ya yule maiti. Na jambo la tatu ni ahkam alwasiya, kutekeleza wasia wa yule maiti. Na jambo la nne ndio kugawa mirathi. Kwa maana kwamba hayo ya juu yote yanaweza yakamaliza mali ya marehemu. Tusifike hasa kwenye mirathi endapo marehemu ana madeni yanadaiwa na watu, madeni yale yote huenda yakaimaliza mali. Katika suala la wasia tutakumbushana ili tuingie mada yetu ya leo. Tulizungumza kwamba kwenye wasia mambo ya kuzingatia ni mambo yafuatayo. La kwanza, la wasiyata liwarith, hakuna wasia kwa mtu mwenye kurithi. Mtoto wako huwezi ukamwandikia wasia, haram, haifai, kwa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo la pili, wasia hautakiwi uzidi thuluthi ya mali yako yote. Kwa maana ukiwa wewe una 15,000 au milioni 15, wasia wako watakiwa uishie kwenye milioni 5, usizidi zaidi ya milioni 5. Na jambo la tatu tukabainisha kwamba wasia wa lazima kwa Muislamu ambaye ana uwezo, anacho cha mali ya kuhusia, basi wasiyatul aqrabin, kuwahusia wale jamaa zake wa karibu, ni wasia wanaotaja wanaochuoni katika wasia wa wajiba wa lazima. Na katika wasia mwingine wa wajiba ni mtu kuhusia yale madeni ambayo kwamba anayodaiwa. Tukamaliza hizi ahkamu za wasia. Sasa kabla hatujaingia kwenye mada yetu ya leo, tutoe swali alafu ndio tuingie kwenye ahkamu zetu tulizozipanga kuzizungumza leo. Kuna mtu hajafika pressure bado, Kuna mtu aitwa Pressure. Huyu Pressure ameandika wasia wake, akaandika akasema, bwana, nawahusia watoto wa dada yangu wapewe kitu kadhaa. Akaainisha pale kama ni pesa milioni 10 wapewe. Tukaangalia kwamba ile milioni 10 iko ndani ya hududi ya thuluth, iko ndani ya thuluth. Yule dada mtu kipindi Pressure andika wasia wake ule, yeye alikuwa na watoto watatu tu, ndio watoto waliokuwa nao wakati Pressure aandika wasia ule. Maisha yakasogea, yakaenda yakaenda, yule mwandikaji wasia mzee Pressure akafariki. Usia ule tulipokuja kuufungua kutaka kuutekeleza wasia ule, kipindi yule bwana aandika wasia, tulisema yule dada yake alikuwa na watoto wangapi? Watatu, si ndio? Watoto watatu. Baada ya kutaka kuja kuutekeleza ule wasia, tukagundua kwamba dada mtu baada ya kufa Fresha aliendelea kuzaa, akapata watoto wengine wawili wakaongezeka. Lakini alipoandika wasia yule mpaka anakufa yule dada alikuwa na watoto hawa watatu. Sasa je, wale watoto walioongezeka baada ya kufa yule muhusiaji nao wanaingia kwenye urathi au wanaingia kwenye usia au hawaingii kwenye usia? Limeeleweka hilo swali? Limefahamika? Na ni mtu kaandika usia huu hapa, usia wangu nimeandika mimi, watoto wa dada yangu wapewe milioni 1. Kipindi kile ule usia mpaka mimi nafariki, watoto wa dada yangu walikuwa hawa watatu tu. Lakini ilipofika wakati tunataka tuutekeleze ule usia, tuliuchelewesha kidogo, watoto wa dada wameongezeka, lakini wasia bado unasoma kwamba watoto wa dada yangu, sikusema ni wangapi. Je, wale waliokuja walioongezeka kipindi cha ule muhula wa ule wasia kabla ya kutekelezwa wanaingia au watakoingia ni wale wale kipindi anakufa yule muhusiaji?
Watagawanywa, watagawanywa katika ule usia
Ha? Wanaingia wale wengine pia? Hawaingii. Kwa hiyo wale wale waliokuwepo wakati anakufa ule muhusiaji. Limefahamika hilo swali? Liko wazi? Jamani, hilo swali liko wazi, limeeleweka?
Hakutaja kima ni kimoja,
Yeye kasema watoto dada yangu,
wanaingia
wengine wamekuja baada ya kufa ule muhusiaji. Yusuf asema hawaingii, Hamisi anasema wanaingia.
Kwa sababu bado ni watoto wa dada yake na
Masala hayo yana khilafu mbele ya wanaochuoni kuhusiana na kuingia hao au hawaingii, lakini nafikiri kauli inayofanywa kazi ni kuto kuingia wale ambao kwamba wamekuja baada ya yule muhusiaji kufanya nini, kufariki. Sasa tunakwenda kwenye mada yetu ya leo mashekhe. Mada ya mwanzo, kipengele cha mwanzo, sababu za kurithiana. Hizi sote twazijua sababu za kurithiana, tumesema ziko ngapi? Tatu tu. Ili wewe umrithi mtu ni mambo matatu. La kwanza ni udugu, lazima awe ni jamaa yako, awe ndugu yako aliye karibu, anamzuia wa mbali. Na ili mtu umrithi, isiyo umefika kwa yule mrithi ule unemrithi kwa kupitia mwanamke. Tutaona baadaye huko mbele. Kwa hiyo la kwanza alqaraba, udugu ndio unafanya watu warithiane. La pili ni ndoa. Jambo la tatu tukalisema hili jambo la tatu linalofanya watu warithiane, kwa jumhuri ya wanaochuoni wamelithibitisha, lakini kwa madhhab al-Ibadhi wao jambo hili wamelikataa, kurithiana kwa kupitia hili jambo la tatu. Wao wanathibitisha mawili tu, ndoa na wanathibitisha udugu. Hili la tatu majority ya wanaochuoni walio wengi wamelipitisha, lakini Ibadhi kwa wao hawakulipitisha. Ni jambo lipi hilo? Mimi nina mtumwa, yuko chini yangu yule mtumwa. Mtumwa ni mali, anauzwa na kununuliwa. Sasa yule mtumwa kaishi na mimi, nikaona wema wake kwangu umekuwa mkubwa. Ikafika wakati nikamwachia huru, nikamwambia bwana, kaangalie maisha yako. Yule mtumwa akaenda kutafuta maisha huko, akawa tajiri, lakini sasa akashikwa na umauti.
Kuja kumwangalia, je, anamrithi yoyote yule mtumwa? Hana mtoto, hana mke, hana baba, hana chochote. Mimi ambaye kwamba nilikuwa sayyidi wake, bwana wake, ndio nitakuwa nani? Mrithi wake, kwa jumhuri ya wanaochuoni. Madhhabu al-Ibadhi kwa wale wanasema hapana, hawezi akawa mrithi wake, na ile mali ikikosa warithi kabisa itarudi kwa Baitul Mal almuslimin, nyumba ya Waislamu. Kwa hizi ndio sababu mbili za kufanya nini? Za kurithiana. Kipengele cha kwanza tumekimaliza. Kipengele cha pili, nguzo za mirathi. Ambaye hana karatasi anaona hapo. Nguzo za mirathi. Nguzo za mirathi, mashekhe, katika kila jambo katika sheria ya Kiislamu linakuwa na nguzo yake na linakuwa lina masharti yake. Ukisoma hija ina nguzo, ukisoma saumu ina nguzo, swala ina nguzo, na kuna kitu chaitwa masharti. Sawa? Tukabainisha katika juma lililopita nini tofauti baina ya nguzo na sharti. Nguzo tukasema inakuwa ndani ya kitu, ya kile kitu husika wenyewe, na sharti inakuwa nje ya kile kitu. Lakini kitu hakitotimia mpaka iwepo sharti na iwepo nini? Nguzo. Kwa mfano, tukija kwenye swala, swala ina nguzo zake na ina masharti yake. Swala haitimii mpaka nguzo ziwepo na masharti pia yafanye nini? Yawepo. Lakini ukizitafuta nguzo za swala hazimo ndani ya swala wenyewe. Nguzo za swala ziko ndani ya swala wenyewe na masharti ya swala yanakuwa yako nje ya swala. Kwa mfano, uambiwe sitrul aura, kufunika sehemu zako zile ambazo kwamba zitakiwi kudhihirika. Hii sio katika nguzo za swala, ni katika masharti ya nini? Ya swala. Lakini ukiambiwa arrukuu, kurukuu, mtu akuulize ni sharti au ni nguzo, usichanganye, wewe chukua kanuni tu nilokupa. Rukuu iko ndani, iko nje, kwa bila shaka itakuwa ni nguzo ya nini? Ya swala. Lakini mtu akuulize akwambie kwa mfano alwudhu ni sharti ya swala au ni nguzo ya swala? Ha? Sharti ya swala, kwa sababu iko nje ya nini? Ya swala wenyewe. Lakini mtu akuulize qira'atul Fatiha, kusoma suratul Fatiha ni nguzo au ni sharti? Wewe fikiria tu, iko ndani, iko nje, iko ndani, ni nguzo ya swala. Hiyo ndio tofauti. Lakini vyote viwili, ibada haitotimia mpaka iwepo nguzo na iwepo sharti. Sawa? Hivyo hivyo ukaenda kwenye ibada nyingine. Sasa mirathi nayo iko hivyo hivyo, ina nguzo zake. Nguzo zake mashehe ni tatu tu, kiakili tu, wala haina haja kusoma na nini. Nguzo ya mwanzo, awepo yule anayerithi, mrithi yule alwarith. Nguzo ya pili, kiwepo kile kinachorithiwa. Nguzo ya tatu, awepo yule anayerithiwa. Hakuna chengine, ni hivyo vitatu tu: anayerithi, anayerithiwa na kinachorithiwa. Kinachorithiwa twakijua ni mali, sio lazima iwe mali, yaweza ikawa pia ni manfaa. Tumepiga mifano katika juma lililopita, kama kumbuka madarasa yetu ya nyuma. Kwa mfano nimeandika hapo mbwa wa kuwinda. Mzee yule aliyekufa, huyo mzee aliyekufa ana mbwa wake kamfundisha kuwinda. Yule mbwa mpaka akafika ana thamani. Alipokufa yule mzee, mbwa asili yake si kitu cha kuuzwa wala kununuliwa kisheria ya Kiislamu, lakini kuna manufaa kwamba yule mbwa akafundishwa, ambao ni kufanya nini? Kuwinda. Je, yale manufaa yarithiwa hayarithiwi? Yanarithiwa. Sawa mashekhe. Jambo jingine, mrithi anayerithi, anayerithiwa aliyekufa. Sasa hizi ni nguzo ziko ndani ya mirathi wenyewe. Sasa masharti yanakuwa yako nje, na mara nyingi yale masharti ya mirathi yatakuja kufafanua hizi hizi nguzo. Kwa mfano, sharti la kwanza la mirathi, ili tugawe mirathi, kufa anayerithiwa. Yule anayerithiwa lazima awe kafanya nini? Amekufa, tena kwa kuonekana au kwa shahada za watu wawili kwamba fulani amefariki. Huwezi ukagawa mirathi ya mtu yule mtu mwenyewe bado yuko hai. Lazima yule anayerithiwa awe kafanya nini? Amefariki. Na kufariki kwake kunaweza kukawa kihukumu au kihakika, kama mwakumbuka mambo. Kihakika ndo kama hivi, jamaa akapelekwa makaburini, kazikwa, watu wote wameona. Kihukumu ni mtu aliyopotea au mtu aliangukiwa na jumba, maiti yake haikuonekana, inatolewa hukumu kwamba yule bwana amekufa. Kwaweza ikawa kumbe kufa kiuhakika au kihukumu, ile maiti iliyopotea baharini, unaweza ukasema kwamba yule mtu kafa kihakika, umeiona maiti yake, utaulizwa sasa amekufa, lakini kufa kwake yule ni kihukumu, kahukumiwa amekufa kwa sababu chombo kilichosafiri nacho kimezama na watu wote wamekufa, hata kama maiti yake hatujaiona. Kwa sharti la mwanzo, lazima yule anayerithiwa afe. Sharti la pili, kuishi anayerithi hata kwa muda mchache. Mwenye kurithiwa huyu hapa kafariki, huyu mwenye kurithi atakiwa aishi hata kwa dakika moja, hata kwa sekunde moja. Nitawapeni mfano kwa tofauti ile, hata kwa dakika, hata madaktari wanaweza kuthibitisha. Imetokea baba mtu na mtoto wake wanavuka barabara, wote wakagongwa na gari po po. Baada ya kugongwa na gari, yule baba, madaktari wakenda pale pale wakampima, kafa. Mtoto hakufia pale barabarani, wakasema sasa madaktari, huyu bado mzima huyu, wakamwaisha hospitali, wakienda naye mpaka hospitali. Walipofika hospitali kule, akachukua muda kidogo, ndio akafanya nini? Akafariki. Sasa ikiwa yule baba mtu na huyu mtoto mtu, kwa kuwa huyu baba amekufa mwanzo, mtoto atamrithi. Umeona kimepatikana kipindi. Lakini ikitokea hatujui aliyekufa mwanzo katika wale wawili, wale wote hakuna kurithiana. Waliokufa kwenye gharka, kuzama, au kwenye moto, hatujui aliyekufa mwanzo ni upi, wale huyu hamrithi huyu wala huyu hamrithi huyu. Lakini katika ule mfano wa gari, aliyegongwa yule kagongwa mtoto na baba, mtoto akafariki pale pale, madaktari wamempima kisha kufa, lakini baba mtu bado ana uhai. Akachukuliwa hospitali, akapelekwa kule, akakaa siku moja au masaa mawili au dakika 10, na yeye baba mtu ndo akafa. Baba atamrithi nani? Mtoto wake. Tumeelewa na mashehe? Kwa la kwanza ni kufa anayerithiwa na kuishi yule anayerithi hata kwa dakika chache baada ya kufa anayemrithi, kwaweza kukawa na huko kufa kwake kuishi kwa yule anayerithi. Tumesema kufa anayerithiwa kunaweza kufa kwake kukawa ni uhakika au kihukumu, si ndio? Na kuishi yule anayerithi kunaweza kuishi kwake ni hakika twamuona, au kwaweza pia kukawa nini? Kihukumu. Kwa mfano, mtu kaondoka hapa kenda zake Ulaya, habari zake zimetupotea kabisa, hatujui yuko vipi, yuko hali yake. Baba yake huku nyuma akafariki, sisi yule hatujui habari zake. Yule tutamhukumia kwamba yuko hai, lakini uhai wake ule ni wa uhakika twamuona au ni wa kihukumu? Ni wa kihukumu tu. Tutasubiria kiwango cha miaka kadhaa, ikiwa hatujui habari zake. Hata kadhi baadaye akija kutoa hukumu kwamba yule bwana amekufa, pia itakuwa kifo chake si cha uhakika, ni cha nini? Cha hukumu. Jambo la mwisho katika masharti ya mirathi, kujua wewe warithi kwa upande gani. Yule aliyokufa ni babako, ni mwanao, ni mtoto wako, ni kaka yako. Hayo ndio masharti ya nini? Ya mirathi. Tumesoma nguzo za mirathi, tumesema ziko tatu: anayerithi, anayerithiwa, kinachorithiwa. Masharti utayachambua kutoka kwenye hizi hizi nguzo. Anayerithi atakiwa awe yupo kiuhakika au kihukumu, Na yule anayerithiwa awe amekufa kiuhakika au kihukumu. Tumeelewana mashekhe? Tuchukulieni mfano, mzazi kafariki, baba mtu ana mkewe ni mjamzito, mkewe ni mjamzito. Kile kilichokuwa ndani ya tumbo cha yule mama, uhai wake ni wa uhakika au ni wa kihukumu? Ni wa kihukumu tu, kwa sababu uhakika azaliwe, atoke, aishi. Kwa hiyo naye yule kuishi kwake, kwa kuwa baba yake kafariki, atamrithi yule baba yake kwa sababu uhai wake ni wa kihukumu. Tumeelewana vizuri mashekhe? Zingatio, haina haja kugawa mali kabla ya kufa mtu, bali yamuingiza mtu kwenye madhambi. Hilo ni zingatio tunatakiwa tuzingatie. Hautakiwi mtu kugawa mali yako kabla hujakufa. Ukigawa mali zako kabla hujakufa ukamgaia kila mtoto, hiyo sio mirathi, hiyo ni zawadi tu unatoa wewe. Mirathi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka kwamba mtu afe ndio mali yake ifanye nini? Igaiwe. Na ikiwa atagawa mali kabla ya kufa, haitakuwa mirathi hiyo, bali utakuwa ni wasia, na hamna wasia kwa mwenye kurithi. Kufa kwaweza kukawa kwa hakika au kihukumu, tumeyazungumza. Kwa hakika kunakuwa kwa kuonekana au kwa mashahidi wa watu wawili waadilifu au kwa kuenea. Kwa hukumu kwaweza kukawa kwa kupotea au kuzama au kwa mengine. Kuna mtu katika vitabu vya sheria anaitwa mafqud. Mafqud. Mafqud ni upi? Ni yule aliyopotea kwa janga, limetokea janga, tsunami, huyu anaitwa mafqud. Alghaib ni yule aliyopotea sio kwa janga, kasafiri, hatujui habari zake. Kwa mafqudi na ghaibu ni watu wawili tofauti. Mafqud ni jumba limeanguka lakini maiti yake haijaonekana. Alghaib ni yule ambaye kwamba kapotea, hatuzijui habari zake. Hawa wote kwa sheria ya Kiislamu, hawa yule mafqud, ikiwa ile sehemu iliyotokea tatizo pale, kadhi ndio atakayekuja kutoa hukumu kwamba bana, kwa haya mazingira huyu itakuwa naye pia amefanya nini? Amefariki. Alghaib tumesema anasubiriwa ima miaka 4 au anasubiriwa wale watu wa rika yake wafanye nini? Waishe. Amesafiri, wanasubiriwa mpaka wale watu wa rika lake waisha. Hakimu atasubiri miaka 4. Hakuna kurithiana kwa waliokufa kwenye majanga, moto, kuzama, kuanguka kwa majengo. Jumba lile la Kariakoo liloanguka, inaweza kuwa mule ndani kulikuwa na baba na mtoto, wale hawarithiani wale. Tumeelewana vizuri? Warithi wao kila mmoja atamrithi, lakini wao wenyewe yule kumrithi huyu na huyu kumrithi huyu, hakipo hicho kwenye majanga. Sawa. Na sababu kuu ni kutokujulikana kwa aliyekufa mwanzo. Tunaenda katika nukta inayofuata. Shekhe, tuko pamoja. Tumesoma sababu za kurithiana tatu: udugu na ndoa. Tumetoka hapo tukwenda kwenye nguzo za mirathi: aliyekufa, anayerithiwa, anayerithi, kinachorithiwa. Tumeenda kwenye masharti ya mirathi. Tukatoka masharti, sasa tuenda vizuizi vya mirathi. Mtu anaweza akawa anayo sababu ya kurithi, baba yake yule, ni mwanawe yule, sababu zote zipo, masharti yakapatikana, vitu vyote vikapatikana, lakini kuna vitu vikiwepo vinaitwa ni vizuizi, vinamfanya asimrithi yule mrithi wake. Vizuizi vikiwepo hivyo vinakuzuia usipate kurithi. Kizuizi, tuendeni pamoja, ni mambo yakiwepo basi hakuna kurithiana, japo kwamba yaweza ikawa vitu vingine vyote vimekamilika ambavyo vyamfanya awe mrithi, ni babake, ni mwanawe, ni mkewe, nini, lakini kuna vitu vimetokea pale ambao huyu hawezi kumrithi huyu. Sawa mashekhe? Kizuizi cha mwanzo, kutofautiana dini. Kutofautiana dini. Muislamu kaoa mwanamke asiyokuwa Muislamu kitabia, Myahudi au Mnasara. Myahudi au Mnasara. Sisi twajua kwamba Muislamu anajuzishwa, inajuzu kuoa hawa, lakini je, wapo hawa kwa zama zetu?
Mashekhe wanasema hawa watu kwa sasa hivi wameibadilisha sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawapo tena. Na ndio maana baadhi ya wanaochuoni wamezuia, na hasa ukiangalia Uislamu wenyewe hauna nguvu, huenda mtu akaoa yule Myahudi au Mnasara, ikafika wale watoto wakabadilishwa wakafuata ile dini ya nini ya mama. Sasa ikiwa huyu Muislamu kenda kujitwika mke asiyekuwa wa Kiislamu, akifa huyu mwanamume huyu, yule mwanamke hawezi kumrithi yule, sawa. Na yule mwanamke ikitokea kafa, huyu mume pia hawezi kumrithi yule mwanamke. Sababu nini? Na wale ni mke, ndoa, kutofautiana kwa dini. Sawa mashekhe, wametofautiana dini.
Wote sio ahlul kitab, sio ahlul kitab.
Ahlul kitab ndio Mayahudi na Mansara, lakini sio Waislamu. Muislamu anamrithi Muislamu mwenziwe. Anapokuwa sio katika dini yako huwezi kufanya nini? Kumrithi. Wamekubaliana wanaochuoni kwamba kutofautiana dini ni kizuizi miongoni mwa vizuizi vya mirathi, na moja ni moja ikiwa sababu ya kurithiana na moja ikiwa ni sababu ya kurithiana ni ndoa au udugu. Muislamu hamrithi kafiri wala kafiri hamrithi Muislamu. Wamekubaliana wanaochuoni kwamba kutofautiana kwa dini ni kizuizi miongoni mwa vizuizi vya mirathi, pamoja kwamba ikiwa kuna sababu kwamba kuna ndoa pale, yule ni Muislamu kaoa si kwa Muislamu, ndoa ni sababu ya kurithiana, lakini kwa kuwa wametofautiana dini, basi haijuzu kufanya nini? Kurithiana. Muislamu hamrithi kafiri wala kafiri hamrithi Muislamu. Ushahidi kwamba kutofautiana dini ni kizuizi ni hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosimuliwa na Usama bin Zaid radhiyallahu anhu inayosema, la yarithu alkafiru almuslim wala almuslimu alkafir. Hadithi iko wazi, haiko wazi jamani, kwamba kafiri hamrithi Muislamu wala Muislamu hamrithi kafiri. Rawahu Rabi'u bin Habib. Anasema Imam Jabir bin Zaid radhiyallahu anhu, pindi alipokufa Abu Talib, Abu Talib ami yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alirithiwa na watoto wake Uqail na Talib. Watoto walimrithi Abu Talib ni hawa wawili, Uqail na Talib, na wala hakurithiwa na Jaafar wala Ali radhiyallahu anhum jamia, kwa sababu wao walikuwa ni Waislamu tayari. Tumeelewana mashekhe? Anasema al-Imamu As-Salimi, na hii ndiyo sahihi kutorithiana watu wa dini mbili tofauti. Baadhi ya wanaochuoni wakaleta masala, ikiwa mtu kafiri atasilimu kabla ya kugaiwa mirathi. Tuna mtu ana mkewe, mkewe si Muislamu, ni kitabia, sawa mashekhe, au tujalie ana mtoto wake, yule mtoto ni sio Muislamu, baba ni Muislamu, yule baba akafariki, yule baba ana watoto wengine Waislamu na huyu mtoto mmoja si Muislamu. Tupo pamoja? Wakati baba anafariki, yule mtoto bado ni kafiri, sio Muislamu. Watu kabla hawajagawa mirathi, yule mke na yule mtoto wakaingia kwenye Uislamu wakasilimu. Mirathi haijafanya nini? Haijagaiwa. Je, wanawahi kudiriki mirathi au hawawahi kudiriki mirathi? Hawawahi kudiriki mirathi. Wanawachuoni wanasema mke ikiwa atasilimu baada ya kufa mume wake, mke hadiriki mirathi, kwa sababu alaka ile kwa kufa mume tayari yale mafungamano yamefanya nini? Yamekwisha. Lakini mtoto ikiwa atawahi kusilimu kabla ya kugaiwa mirathi, anadiriki nini? Mirathi, kwa sababu mtoto na baba mafungamano yao hayawezi kukatika.
Yale mafungamano ya yule mke na yule mume ni mafungamano ya udugu au ni mafungamano ya ndoa mashehe? Ndoa. Kwa hiyo kufa kwa ile yule mume tu yale mafungamano yamefanya nini? Yamekwisha. Lakini huyu mtoto mafungamano si yameletwa kwa sababu nyingine, ni mafungamano ambayo kwamba ni mtu na mtoto wake. Kwa wanaochuoni wakasema mtoto akisilimu anadiriki, lakini mke hadiriki. Na
Je, kama kaslimu ili apate mirathi?
nahnu sisi tunataamal bidhahir, yani kwa dhahir, hatuwezi kuingilia mambo hayo. Taban qaraini zitaangaliwa bila shaka. Akisilimu mrithi kabla ya kugawanywa mali atapata katika mirathi, kwa sharti asiwe mwanandoa mke na mume wakati wa kufa. Tuko pamoja hapo eh? Kurtadi. Kurtadi tuelewana? Kurtadi, mtoto yumo ndani ya familia ya Kiislamu, familia yake yote ya Kiislamu. Ghafla yule mtoto bwana akapata mtu kamdanganya, akartadi, akaingia kwenye ukafiri. Yatokea mambo haya, yapo yanatokea hapo kwetu. Baada ya kurtadi tu, siku ya pili kartadi, akafariki dunia. Na ni tajiri yule, ana hela. Na sisi tusheka kanuni kwamba watu wakitofautiana dini hawafanyi nini? Hawarithiani. Sasa ina maana yule mtoto na ile familia yake hakuna kurithiana, ile mali yake itakwenda wapi? Limeeleweka hilo swali mashekhe? Liko sawa? Wanaochuoni wanachosema, alichokichuma kabla ya kurtadi, alichokichuma kabla ya kurtadi katika mali zake alizozipata kabla ya kuingia kwenye ile dini nyingine, alichokichuma chaingia kwenye mirathi kabla ya kurtadi. Ile mali yake alikuwa kabla ya kurtadi alikuwa na nyumba 10. Baada ya kurtadi aliongeza tu akawa na nyumba nyingine 2. Zile zilizokuwepo baada ya kurtadi zile haziingii, lakini kabla ya kurtadi hizi zitarithiwa na hao huko. Baadhi ya wanaochuoni wanasema anarithiwa mali yote na Waislamu, na hii ndio kauli ya al-Imamu Jabir bin Zaid. Anasema yule aliyertadi mali yake itachukuliwa na Waislamu wote, kwa sababu ile mali tukiiwachia itakwenda kwa watu gani? Wasiokuwa Waislamu. Kwa bora tuichukue ile mali irithiwe na warithi wake wa Kiislamu. Mtoto anafata hukumu ya baba yake, sio ya mama yake, baba yake tadi. Ipo kauli kwamba Muislamu anamrithi kafiri wala sio kinyume. Ipo kauli ya wanaochuoni inayosema Muislamu anamrithi kafiri wala sio kinyume, kama vile Muislamu anafaa kumuoa ahlul kitab, lakini wao ahlul kitab wanafaa kuoa mwanamke wa Kiislamu. Kwa ipo kauli ya wanaochuoni inayosema Muislamu anamrithi asiyokuwa Muislamu, kwa sababu alislamu ya'lu, Uislamu siku zote uko juu, wala yu'la alayhi, siku zote Uislamu uko juu, wala hakuna kitu kinachoweza kuwa juu ya Uislamu. Kwa kuna kauli ya wanaochuoni japo kwamba haitiliwi nguvu kwamba Muislamu tu ana uwezo wa kumrithi kafiri asiyokuwa Muislamu, lakini asiyekuwa Muislamu hawezi kumrithi Muislamu. Masala yote haya niliyoyataja, ikhtisari yake, ufupisho wake ndio muhimu. Watu waliokuwa dini mbili tofauti hawarithiani, na hichi ni kizuizi miongoni mwa vizuizi vya mirathi. Sawa Sheikh? Waweza kusema mbona yule mtoto hajapewa mirathi ya baba yake? Watu watafuta sababu, wajua yule baba sio Muislamu na mtoto aliingia kwenye Uislamu. Kwisha kazi, swala limefanya nini? Limekwisha. Sababu ya pili, jambo la pili, kizuizi cha pili kinachofanya watu wasirithiane. Watu waweza ikawa masharti yamepatikana, nguzo zimepatikana, mali ipo, watu ni dini moja, huyu ni Muislamu na yule ni Muislamu, lakini kuna kuua, kuna kufanya nini? Kuua. Mtu kamuua mrithi wake. Mwenyezi Mungu atustiri. Na hii kuua katika madhhab waliokuwa wakali wakasema kuua kwa aina yoyote ile, hata iwe ni kwa haki, hata iwe ni kwa haki,
Itakuwa accident.
kwa aina yoyote.
Nikisema kwa haki ni vipi? Kwamba mimi mtu kenda kutoa ushahidi juu ya baba yake kwamba kafanya jambo fulani, na ni ushahidi ni wa haki yule. Baada ya ushahidi ule ukampelekea yule baba akauawa, lakini ushahidi wake ni wa haki, sio wa haki, ni wa haki. Wanawachuoni wa madhhabi ya Shafiia wao wanasema aina yoyote ya kuua, ikiwa ni maksudi, ikiwa ni bahati mbaya, ikiwa ni ya sababu, ikiwa ni ya kusababisha, yamfanya mtu asimrithi mrithi wake. Tujalie mtu kampakia baba yake kwenye gari, wasafiri, kufika njiani akapata ajali, gari ikapenduka, wakaja watu pale wakamtoa baba, amefariki. Mtoto maskini kapata majeraha, akalazwa hospitali ICU karibia wiki mbili. Baada ya kutoka ICU yule mtoto ni mzima. Mtoto huyu atamrithi baba yake au hamrithi? Hamrithi baba yake. Mtu atasema hajafanya maksudi. Hatujui ya maksudi ni hipi na ya bahati mbaya ni hipi. Ndio maana wanachuoni wakazuia kuua kwa aina yoyote, kwa maksudi na kwa bahati mbaya. Mtu kalala na mtoto wake mchanga, usingizi ukampitia mpaka akamkandamiza yule mtoto akamuua, hakuna kurithiana nao.
Kwa mfano, umempeleka baba hospitali, ikabidi afanyiwe upasuaji, dokta akaniambia nitie saini, nikatia saini, akafanyiwa upasuaji akafa, narithi sirithi?
Wewe pale sio katika ulioshiriki katika ile, katika ukiwa yule ni daktari ndio mwenye yule baba, ndio yeye ndio harithi. Daktari ndio yule mwenye baba, ndio haingii daktari ikiwa ndio mwenye baba. Lakini wewe ukushiriki katika ile amalia, wewe umeshiriki katika kutia nini saini. Lakini nisiwe ni mtu wa kurukia ili jambo, bora tukaliangalie ili tukija na jibu tuje na jibu zuri. Je, yule aliyetia saini isije kuwa kuna nia imefichika baina yake yeye na yule daktari, hatuijui kwamba kasema mfanyieni akatia saini. Je, vipi? Na itabidi tuliangalie inshallah, tutarudi nalo jibu. Limeeleweka hilo kuwa kwamba alqatl kwa aina yoyote ile inamfanya mtu asimrithi yule anayemrithi. Hapa imekuja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ameipokea Imamu Ar-Rabi, la yarithu alqatilu almaqtul, aliyeua hamrithi aliyemuua. Amdan ni maksudi, kana alqatlu au khata'an, ni maksudi au kwa bahati mbaya. Na hadithi nyingine hii ameipokea Imamu Rabi' bin Habibi fi Musnadi. Hadithi nyingine, alqatilu la yarith, aliyeua harithi. Anasema al-Imamu As-Salimi, kwa hadithi hii ni dhahiri ya mzuia aliyeua katika mirathi, kwa sababu muuaji amefanya pupa kuiwahi mirathi. Sheria inakuja na kanuni ya kumzuia. Kanuni yenyewe yasema vipi? Man taajjala shay'an qabla awanihi uqiba bihirmanihi, mwenye kuliwahi jambo kabla ya wakati wake hupewa adhabu ya kunyimwa lile jambo. Kanuni hii, kaida hii na dalili nyingine wameitumia madhhabi ya Ibadhi katika masaili hata ya ndoa, katika mambo ya ndoa wakaitumia sana hii, kwamba mtu lau kama atafanya pupa ya kutembea na mwanamke kabla ya ndoa, basi uqiba bihirmani, ameliwahi jambo kabla ya wakati wake, adhabu anaopewa sheria ni kuharamishiwa yule mwanamke asimuoe. Hii ni kauli ya Ibadhia, lakini jumhuri ya wanaochuoni madhhabi nyingine kwao hili jambo halina tatizo, na kila mmoja ana dalili yake katika hili. Wanaochuoni wana maneno mingi katika masala haya, yani masala ya kuua. Itoshe, wengi wamesema kuua ikiwa maksudi au bahati mbaya kunazuia katika mirathi. Na katika madhhab Walio wengi wakali katika hii ni madhhabu ya Kishafi. Wao wamezuia kila aina ya kuua, maksudi, bahati mbaya, kwa shahada, kwa vyovyote vile. Wao wanaona kila aina ya kuua kunazuia mirathi, hata kwa haki. Wamevua hali tatu tu, hali tatu tu wamezivua. Wamesema hizi zikitokea, hata kama kumetokea mauaji, basi yule aliyekuwa ni sababu ya kutokea kile kifo atarithi, pamoja kwamba ni sababu. Hali gani hiyo? Wanasema mjamzito akifa kwenye mimba, mumewe anarithi. Kwani alimfanya yule mwanamke mpaka awe mjamzito, ambayo ule ujauzito wake ndio ukamsababishia kufa, nani? Si yule mume? Haya, nyie mwasema kila kuua kwa mfanya mtu asiwe, basi muharamishieni huyu mume asiue, asirithi. Wakasema hali hii twaivua, haimo. Tumeelewana mashekhe? Iko wazi hiyo? Hali ya pili wanasema na anayesimulia hadithi, asimulia hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni ya tatu. Ya pili, mufti akitoa fatwa na sio kadhi. Kuna tofauti baina ya mufti na kadhi. Mufti fatwa yake haina ilzam, hailazimishi lazima ufanye nini, uifuate. Lakini kadhi anapotoa hukumu juu ya jambo, lazima lile jambo lifanye nini, litekelezwe. Ikipelekwa fatwa ile ikawa ni sababu ile fatwa ile ya kufa yule mtu, kwamba mufti kaulizwa swali, nini hukumu ya mtu aliyofanya kadha kadha kadha, akajibu kutokamana na mujibu wa fatwa ile, huyu bwana sheria yake afanywe kadha, na ile sheria aliyojibu mufti ikawa ni sababu ya kufa yule mtu, sababu ndio hukumu ikapita pale. Hapa mufti atamrithi yule mrithiwa wake, yule almuwarithi wake, sababu hukumu yake siyo ya ulazima. Lakini kadhi yeye ni lazima kinachokizungumza kifanyiwe kazi. Mufti akitoa fatwa na sio kadhi, ikapelekea fatwa ile kufa mrithi wake, fatwa ya mufti haina ilzami ya kufuata, kwani ni ubainifu wa hukumu tofauti na hukumu ya kadhi. Tujalie mashekhe, kuna mtu ni jallad, yule mwenye kupiga watu waliofanya makosa ya jarima ya zina, waliyadhu billah. Huyu mtu amehukumiwa kwamba sheria inamtaka apigwe viboko 100. Mtoto ndio kazi yake kupiga wale watu waliohukumiwa, na kadhi ndio alitoa ile nini hukumu, huyu bwana apigwe viboko. Yule mtoto yule akampiga yule baba mpaka akafariki. Na waulizeni swali, huyu mtoto kwanza kafanya jambo ambalo sheria halimtaki alifanye, au kafanya jambo sheria inamtaka alifanye? Sheria inamtaka alifanye, lakini yule hatomrithi yule baba yake atapokufa, hata kwamba kwa haki, kwa sababu tu ni sababu iliyompelekea yule mzee kufanya nini? Kufariki.
Madhehebu zote
Na tuchukulie jambo jingine, mtoto akaenda na baba yake famasi, akamwambia baba, nisubiri humu ndani ya gari, mimi ndio nitaingia ndani ya duka ninunue hizi dawa. Akaingia mule ndani, likaja gari huko likaigonga ile gari ya yule baba mule ndani, yule baba akafariki mule ndani ya lile gari. Yule mtoto ndo aliolipaki ile gari ile sehemu kama ile pale. Atoka mtoto amkuta baba amefariki. Mtoto yule atamrithi baba yake? Hamrithi?
Sababisha kifo.
Ha?
anamrithi
Anamrithi kivipi?
kwa sababu sio amesababisha kifo,
Kesi ndo kapaki gari pale,
akapata sehemu ambayo sio.
chukulia vyovyote, kwa sababu si hatujui yule nia yake kulieka pale, na hatujui kapangana yule, hatujui mambo mingi. Ndio maana Uislamu ukasema kwamba kuua kwa aina yoyote kwa mfanya mtu kwa mzuia kwenye mirathi.
Na hasa shubha kama hizi zinavyokuwepo, utajua yupi ambaye kwamba hakupanga njama na yupi, kwani haiwezi kutokea tukio kama hili kwamba mtoto kapanga njama baba yake auawe? Haiwezi kutokea tukio kama hili, yawezekana, si ndio? Sasa utalijua lipi lililopangwa na lipi ambalo kwamba halijapangwa.
Je, kama ile gari imepaki mahali ambapo pameandikwa kabisa hapa ni sehemu ya kupaki, sasa kosa lake ni lipi? Lipi wewe?
Tatizo lilokuwepo mjomba, hatujui sisi ni yupi aliyopanga njama
Lakini kama gari sehemu ambayo imeandikwa parking,
na yule aliyotoka kule
ikiwa amepaki mahali ambapo no parking, ndio tunasema kwamba
yuko, waona aliyopaki sehemu sio kuruhusiwa, lakini aliyopaki katika sehemu sahihi kabisa.
waweza kosa lake nini?
Ikiwa utafata madhhabu ambayo kwamba ni nyepesi, zipo ambazo kwamba zazungumza kwamba ikiwa kuua, ikiwa sio kwa njia ya nyingine, ziko zilizotawasa. Mimi nachukua hii iliyodhayiq, naiona ni ansab. Mimi binafsi yangu nimeridhika na hoja zinazosema kuua kwa aina yote kuna mfanya mtu asirithi, sababu hatujui nia shekhe. Aliyeua hamrithi aliyemuua, ila aliyeuliwa. Haya, sasa hapa naomba tuwe makini. Kule kwenye kutofautiana dini, Muislamu hamrithi kafiri wala kafiri hamrithi Muislamu, pande zote mbili hazirithiani. Hapa kwenye kuua ni pande moja tu haimrithi mwenziwe, pande nyingine ipo uwezo wa kumrithi. Aliyeua hamrithi aliyemuua, lakini aliyeuliwa upo uwezo wa kumrithi aliyeua. Mtu anaweza akashangaa, nani atanipa mfano wake? Narejea tena, aliyeua kampiga mzee wake risasi, waliyadhu billah, mzee akafa. Yule kijana anamrithi yule mzee? Hamrithi? Hamrithi, bitifaq, tukubaliana, si ndio? Lakini yule aliyeuawa upo uwezekano wa kumrithi aliyemuua. Wewe usijitie umesoma shule, niambie mfano utautolea wapi? Niwapeni mfano. Mzee huyu hapa, mtu baba na mtoto. Huyu mtoto kammiminia risasi baba yake. Baada ya kuona kishafanya tatizo kubwa, pale pale na yeye akajimimina nini? Risasi. Yule mtoto akafa. Baba mtu kidogo bado ni strong, hazikuingia vizuri ile risasi, kachelewa kufa, akachukuliwa mpaka hospitali. Baada ya hospitali muda wa dakika kama 20, nusu saa, na yeye ndio akakata roho. Je, huyu aliyeuliwa ambaye kauliwa na huyu mtoto, je, huyu baba atamrithi mtoto wake au hamrithi? Anamrithi. Imeeleweka kadhia? Kwa kule kwenye ikhtilafu dini, kutofautiana dini, kule pande mbili zote hazirithiani, isipokuwa kwenye ile madhhab tuliisema ambayo ni dhaifu, haina nguvu. Lakini kwenye kuuawa upo uwezekano wa aliyeuawa kumrithi aliyemuua. Kwa mfano kama ambao ni nadira, lakini kutokea, upo uwezo wa kutokea. Haya. Aina gani ya kuua inayozuia mtu asirithi? Maksudi, bahati mbaya wengi inazuia. Kwa haki, vitani au msimamizi, wengi sio kizuizi cha mirathi. Nini aina ya tatu inayofanya mtu asirithi? Ya tatu inazuia ni utumwa. Walhamdulillah, jambo hili sasa hivi hatunalo, limeondoka. Utumwa ni vipi? Kuna mtu ana watoto wake 10. Miongoni mwa wale watoto wake mmoja wake ni mtumwa sehemu fulani huko, yuko chini ya mtu. Wale watoto 9 ndio watamrithi huyu baba, sawa. Yule mmoja aliyekuwa mtumwa kule sehemu nyingine hawezi kumrithi huyu baba. Kwa nini hamrithi? Sababu huyu tukimgea mirathi, ile mali yake itakwenda kwa yule sayidi wake, yule bwana wake, sababu yeye mwenyewe ni mali na wala hawezi kumiliki, yeye mwenyewe anamilikiwa. Yeye harithi mtu wala harithiwi. Tumeelewa na mashekhe? Lakini hili jambo sasa hivi halipo. Mtumwa harithi kwa sababu hana uwezo wa kurithi, bali yeye mwenyewe ni mali yenye kurithiwa. Mrithi anamilikiwa na mtu mwingine. Huo ndio mfano wake.
Mrithi anamilikiwa na mtu mwingine, ndio ule mtumwa nilopigia mfano. Huyu kila anachomiliki kitaenda kwa sayyidi wake.
Yaani kwa thamani
Wako wanaochuoni wanaosema apewe ili aweze akafanya nini, akajikomboe. Sasa je, yule bwana wake akigoma akasema mimi simtoi, nini kifanyike? Sasa yule inaokuja, nini kifanyike? Anyimwe mirathi au anunuliwe kwa fungu lake? Ndio hilo Sheikh Yusuf nilisema, sawa. Swali, je, kikiwepo kizuizi kisha kikaondoka kabla ya kugaiwa mirathi? Ndio lile tuliolijibu, kizuizi kikiwepo kabla ya kugaiwa mirathi, mke na mume hawawahi, lakini mtoto anafanya nini? Anawahi. Anayezuiwa kwenye mirathi kwa sababu yote anahesabiwa kama hayupo, hamzuii mtu. Anayezuiwa kwenye mirathi kwa sababu yoyote anahesabiwa kama hayupo, hamzuii mtu. Nimeeleweka? Tujalie baba ana mtoto wake mmoja na ana kaka. Mtu kafa, ana mtoto na ana kaka, lakini huyu mtoto katika kuchunguzwa akaonekana alimuua ubaba mtu. Hapa hii mali itarithiwa na nani? Kaka. Sawa. Huyu mtoto kwa vile ni muuaji, hana uwezo wa kumzuia mtu mwingine kwenye nini? Kwenye mirathi. Siku zote kikitokea kizuizi chochote kinachokuzuia kwenye mirathi, huna uwezo wewe wa kuzuia mtu mwingine. Zingatio, inapotokea al-li'an, li'ani mashekhe yajulikana, li'ani yajulikana, tuisema sana li'ani. Li'ani maana yake mtu kaenda akamwambia mkewe, waliyadhu billah, huyu mtoto si wangu. Wakatokea wakatuhumiana mpaka ikafika wakati wakaapizana. Sheria imeelekeza katika surati Nuri wafanye vipi ile li'ani, mke ataapa na mume ataapa. Sasa ikitokea kitu kama kile, kulaaniana, nayo ni baba kumkataa mtoto mpaka kufika kuwapizana yeye na mkewe mbele ya kadhi, basi mtoto yule mtoto ambaye kwamba aliosababisha mpaka ikaingia kwenye li'ani, mtoto yule hatomrithi baba yake na atarithi upande wa mama yake. Sawa mashekhe, imeelekea li'ani, imefahamika? Hivyo hivyo mtoto aliyekuja kinyume cha sheria, mtoto aliyekuja kinyume cha sheria naye haingii kwenye urathi wa yule aliyemleta kinyume cha sheria, bali urathi wake uko upande wa yule mwanamke aliyemleta. Maneno nafikiri yameeleweka. Mtoto aliyokuja kinyume cha sheria, kinyume cha sheria ni mtu aende apose, aoe, alafu ile posa akishaoa ndio italeta mtoto, ule mtoto atakuwa na nasabu yake. Lakini huyu kaliwahi jambo kabla ya sheria, kabla ya kwenda kuposa akafanya uchafu wake huko, akapatikana mtoto. Yule mtoto aliyokuja nje cha sheria yule, ambaye yeye yule hana kosa lolote, kosa limetendwa na hawa wazazi wawili, hawa watu wawili hawa. Yule mtoto yeye hawezi kumrithi huyu baba yake, huyu mzee alimleta kinyume cha sheria. Sasa ikiwa hamrithi yule, anamrithi nani? Anamrithi nani? Mama yake. Sawa mashekhe? Haya. Aina za kurithi, aina za kurithi. Zitapopatikana sababu za kurithiana, yakatimia masharti na nguzo za urathi na kuondoka vizuizi, hamna mtu hajaua, watu wako dini moja, hakuna utumwa, vyote vipo, basi hapo itathibiti mirathi kwa warithi, na hawa warithi wamegawanywa katika makundi yafuatayo. Tuweni makini jamani, ukikosa kitu kukielewa nistopishe, kwa sababu kila kimoja ni muhimu. Yani warithi wote, mtu akifa, aina za kurithi huwa watu wanarithi vipi? Kuna aina takriban aina tatu. Aina ngapi? Tatu. Kundi la mwanzo ni kundi la mafungu maalum. Kundi la mafungu maalum. Warithi wa aina ya mwanzo ni watu wanarithi mafungu maalum. Shekhe, hayo mafungu yako wapi? Haya hapa. Fungu la mwanzo lile pale nini? Nusu, Robo, thuluthani, thuluthi moja, sudusi, thumuni. Haya ndiyo makundi sita, hakuna kundi jingine. Kundi la mwanzo ni watu wanaorithi haya mafungu haya. Mafungu yenyewe yako mangapi? Yako sita. Usiumize kichwa chako, yaani ni kukaa tu ukatulia utayajua. La mwanzo nusu, la pili robo, la tatu thumuni, sudusi, thuluthani, na jingine lipi? Thumuni. Haya ndio makundi. Kundi la mwanzo. Haya, hili kundi la mwanzo lina watu wake maalum wanaorithi haya. Kila moja tutalichambua moja moja, ni mepesi wala hayana uzito, na utayasikia raha ukiyajua. Utasikia raha tu, yaani utasikia raha tu. Kwa kundi la mwanzo ni kundi linalorithi mafungu maalum. Kuna watu wanarithi mafungu maalum, na mafungu haya yametajwa ndani ya Qur'ani. Wengi wao wanaorithi haya makundi haya, wengi wao ni watu gani? Wanawake. Wengi wao nani? Wanawake. Katika wanaorithi yale mafungu haya niliyotaja, katika wanaume wako hawa watatu tu basi. Yani haya makundi haya sita niliyotaja yale, tumeona yale makundi sita. Makundi yale yanarithiwa na wanawake watupu. Wanaume wako wangapi? Watatu tu. Wote ni wanawake. Ni wanaume gani hao? Tukifika wakati wake tutawaona. Mafungu hayo yametajwa kwenye Qur'ani na yapo sita. Mafungu ya urathi yaliyotajwa katika Qur'ani ni haya sita: nusu, robo, thuluthi, thuluthi mbili, sudusi, thumuni. Mtu aweza kauliza ukiwa hujaelewa kitu, nusu nini? Chukua kitu kizima kigawe mara mbili. Robo nini? Chukua kitu kizima kigawe mara nne. Thuluthi nini? Chukua kitu kizima kigawe mara tatu. Sudusi nini? Kigawe mara sita. Thumuni nini? Kigawe mara nane. Ina maana ile mali nzima ukigawa mara nane, ukisikia huyu mtu apata thumuni, yachukuliwa ile kile kimoja kile ndio apewa huyo mtu. Sawa mashekhe? Haya, kundi la pili, katika warithi kuna wenye kupata mafungu maalum katika hayo mafungu sita, na kuna wasiokuwa na mafungu maalum ambao hupata kilichobakia baada ya wenye mafungu kuchukua mafungu yao, au hupata mali yote ikiwa hapana wenye mafungu. Wasio na mafungu huitwa asaba. Nitawapeni mfano. Mtu kafa, kaacha binti yake peke yake. Binti yuko katika wale watu wa mafungu maalum, yale mafungu ya mwanzo tuliyataja. Tutakuja kuliona ni fungu gani, yuko kwenye nusu au yuko kwenye nini, tutakuja kuona. Sawa. Mtu kafa, kaacha mtoto wa kiume peke yake. Mtoto wa kiume hayuko kwenye mafungu maalum, hayumo. Huwezi ukasema mtoto wa kiume apata nusu au apata sudusi au apata nini. Mtoto wa kiume anachukua mali yote. Tumeelewana vizuri mashehe? Kwa kuna watu wa mafungu maalumu na kuna watu wao hawana mafungu maalum, wao wanaangalia kilichobakia wanakwenda kufanya nini? Kukichukua. Katika hawa watu wa mafungu maalumu tumesema wengi wao ni wanawake. Sawa. Katika watu wasiokuwa na mafungu maalumu wao wanarithi kilichobakia, wote ni wanaume, wote ni wanaume. Kuna tafsiri baadaye tutakuja kuzizungumza. Je, wanawake wanaingia? Tutakuja kuona, lakini kwa sasa hivi tunakwenda wote ni nini? Ni wanaume. Sasa hapa kundi la tatu la mwisho hili, kundi la tatu ni kundi laitwa arham. Wamekosekana warithi wa yale makundi maalumu, wamekosekana wale watu wanaorithi kilichobakia, kumekosekana kurejeshwa mali kwa wale, Hakuna ndugu wa marehemu. Hapa ndo kunafuata kundi la tatu laitwa arhamu. Arhamu ni watu gani? Ni watu ambao kwamba wanafika kwa yule maiti, lakini kwa kupitia mwanamke. Kwa kupitia mwanamke. Niwapeni mfano. Mjomba, mimi hapa, mimi nimekufa. Baada ya kufa nina mtoto wangu wa kiume. Yule mtoto wangu wa kiume ana mtoto wake wa kiume, sawa. Huyu mtoto wangu wa kiume huyu mtoto wangu wa kiume huyu alikufa kabla yangu, alikufa kabla yangu mimi, sawa. Alafu mimi nikaishi, mimi nimemrithi huyu, na yule mjukuu wangu alimrithi huyu kama ni baba yake, sawa. Na mimi nilipomrithi huyu nilimrithi kama baba, sawa. Sasa ilipotokea huyu mtoto wangu akafa, huyu mjukuu wangu mimi nikafika wakati na mimi nikafariki, mjukuu wangu atanirithi mimi kwa vile aliyemleta kwangu mimi ni mtoto wa kiume, ndio alomleta kwangu. Yeye yule ni mtoto wa mtoto wa kiume. Ina maana mtoto wa kiume anamleta mtoto wa kiume mwenzie, na hata akiwa yule mtoto wa kiume ana binti, mtoto wa kike pia atamleta. Binti anakuja hapa kwa sababu alomleta kwangu mimi ni mwanamme. Tumeelewana mashehe? Lakini tukijalia mimi na mtoto wa kike, yule mtoto wa kike yeye ndo ana uwezo wa kuja kwangu mimi, lakini waliokuwa chini yake wakiwa ni wanaume ambao ni watoto wake, wakiwa ni wanawake, hawawezi kuja kwangu mimi kwa sababu njia walioipitia ni ya nani? Ni ya mwanamke. Tumeelewana mashehe hapa? Lakini huyu mtoto wa kiume wangu wake wanakuja kwangu mimi kwa sababu njia walioipitia ni ya nani? Mwanamume. Ni kanuni muhimu sana kwenye mirathi kwamba anayekuja mpaka akurithi kwako wewe awe amepita njia ya mwanamume. Mfano wa mwisho tufunge darsa. Babu anaorithi tulisema ni babu wa upande wa kiume. Kwa nini anarithi babu yangu mimi? Kwa sababu aliyemfanya mpaka aje kwangu mimi ni mwanamume. Lakini babu wa upande wa mama hawezi kuja kwangu mimi kunirithi kwa sababu aliyemleta huku ni mama, ndio ukapita katikati. Mama ni nani? Ni mwanamke. Tumeelewana vizuri eh? Ami yangu mimi ananirithi kwa sababu mwangalie yule ami mpaka amefika kwangu mimi, kuna mwanamke hapa katikati, si baba ndio alilomleta, babu yangu yule. Lakini mjomba anarithi, mjomba harithi kwa sababu aliyemfanya mpaka mimi awe na mri afike kwangu mimi tuwe na ule unasaba ni yule mwanamke, mama yule. Na akishaingia mwanamke huku hakuna tena shughuli. Sawa mashekhe, tuko pamoja? Sasa kundi la mwanzo ni la watu wa mafungu maalumu, yale mafungu sita. Wataka uijue mirathi, lazima ya mafungu sita uyaweke nini kichwani, uyajue tu. Kuna nusu, kuna robo, kuna nini, haya sita. Kundi la pili ni kundi ambalo kwamba wao hawana kiwango maalumu, hawaingii kwenye nusu wala kwenye sudusi, wao wanaangalia kilichobakia ndio wanakuja kukichukua. Kundi la tatu ni watu arham, na hawa ni mtu kukosa kabisa warithi, hana warithi kabisa. Sasa inshallah biidhnillah, wiki ijayo tutaangalia, tuna dakika pale mbili au tatu, tungeangalia mara ya mwisho tumalizie. Mnayo karatasi jamani? Hamkupewa? Haya. Warithi katika wanaume, sisi hivi wajue hawa tu. Warithi katika wanaume wako 14. Wako 14. Maiti ni huyu hapa. Tukisema warithi katika wanaume, maiti huyu itakuwa ni wa kike au maiti huyu itakuwa ni wa kiume, Yusuf? Tutataja warithi wanaorithi katika wanaume. Ina maana huyu maiti awe ni wa kike ili warithi wake ndio tuwataje ni wanaume. Sawa? Huyu aliyokufa, huyu maiti muandike ni mwanamke huyu, aitwa Fatma. Huyo maiti hapo umemwona? Maiti huyo kafa.
Maiti huyo wa kike aliyokufa, warithi wake wanakuwa wako 14. Mrithi wake wa mwanzo juu yake kuna baba, kwa juu kuna baba. Tuweni makini jamani, hii ni ya mwisho rahisi kabisa. Yaani mimi hapa mtu mwanamke huyu hapa, tuchukulie hili feni mwanamke huyu, tutataka tuwajue warithi wake. Juu kwake kutakuwa na baba mrithi na babu ni mrithi. Hawa ni wangapi mashehe? Wawili, si ndio? Chini yake huyu mwanamke kutakuwa na mtoto, kutakuwa na mtoto wa mtoto. Sawa, wangapi wa mashekhe? Baba, babu. Sawa, wawili hawa. Mtoto, mtoto wake wa kiume huyu lakini, na mtoto wa mtoto wa kiume. Wangapi hao? Wanne hao. Sawa. Huyu atakuwa na ikhwa, ndugu wale. Anaweza akawa na akh shaqiq, baba halisa. Anaweza akawa na akh liab, baba yake kwa mama, ndugu yake aliyeshia na mama. Anaweza akawa na akh lium. Wangapi hao mashekhe? Watatu hao, upande wa kaka. Sawa, tuko pamoja? Ukifungua chini yake huyu kaka anaweza akawa na mtoto wake, mtoto wa kaka, mtoto wa kaka halisi na mtoto wa kaka kwa baba. Jamani, elimu ya mirathi ni tamu kwa sababu utamu wake wajifundisha nasaba. Wewe ukitaka kujua utamu wake, uwa watu wako ndio utaifahamu. Waue wale watu wako. Mwanamke huyu hapa amefariki, warithi wake katika wanaume, hatutaji nani amzuia nani, tutataja tu warithi kiujumla, wako 14, wako 14. Mrithi wa mwanzo ni mrithi yule mwanamke, ni baba yake. Mrithi wa pili ni babu yake. Sawa. Chini yake huyu kuna mtoto wake, kuna mtoto wa mtoto, wote ni warithi hawa. Sawa Sheikh, hatutaji huyu amzuia huyu, tutataja kiujumla tu. Ukifungua pembeni, ana kaka yake halisa, ana kaka yake kwa baba, ana kaka yake kwa mama. Sawa. Huyu kaka kwa baba na kaka kwa mama, hata watoto wao wanaenda chini. Mtoto wa kaka halisa, mtoto wa kaka kwa baba. Sawa, upande wa huku kushoto. Ukenda upande wa huku kuna ami yake, ami yake halisa, kuna ami yake kwa baba, kuna mtoto wa ami yake halisa na kuna mtoto wa ami yake kwa baba. Ukiwahesabu hao na mume, ukiwahesabu hao jumla utawapata watu wangapi? Watu 14. Sasa kaiangalie hii ramani, ukifika nyumbani iangalie vizuri. Sisi hatufundishi nani amzuia nani wala nani amzuia nani, twafundisha kiujumla. Hizi daraja ziko hizi, hata kwenye ndoa ziko nne. Daraja ya mwanzo ni daraja ya mtoto, ya mtoto. Daraja ya pili ni daraja ya mababa. Daraja ya tatu ni daraja ya makaka. Daraja ya nne ni daraja ya maami. Ndio warithi wanaomrithi huyu mwanamke. Nimeeleweka mashekhe hiyo? Inshallah wiki ijayo tutairejea tena. Nairejea mara mwisho pressure. Ha. Hii hapa vizuri imekuja. Huyu maiti. Lakini mwanamke, kwa sababu tunataka tutaje wanaomrithi ni wanaume. Mtu wake wa kwanza ni nani? Baba. Mtu wake wa pili ni nani? Babu. Umemwona baba? Umemwona nani? Babu. Baba, babu. Huyu baba ana ndugu zake, ndio hawa hapa, ameshakika, amekuwa baba. Wote. Huyu marehemu akimwona huyu amwita nani? Ami. Si ami yake huyu, na huyu si ami yake huyu. Kwa hiyo hawa wanamrithi huyu, hawa wanamrithi huyu. Sawa mashekhe? Amsaidi vipi?
Ameshakika, ameshakika.
Aha, shakika ni mtu ambaye kwamba umemalizana naye baba kwa mama, baba mmoja mama mmoja. Lazima tujifundishe lugha ya Kiarabu, ndio lugha yetu ya asili, ndio lugha ya Qur'ani, ndio lugha ya Uislamu.
Yani neno shakiki usije ukaliuliza tena hilo. Ukisikia mtu shakiki, yule shakiki wangu maana yake ni baba mmoja mama mmoja. Yule nimeshare naye kwa baba. Muda umekwenda, wiki ijayo tutaanza hii warithi katika wanaume, alafu tutakwenda warithi katika wanawake inshallah bidhnillah. Mnaona sasa hivi tushachukua vingi, bora tupunguze, wiki ijayo tuanze hapa inshallah. Inshallah. Allahumma ij'al jama'ana hadha jama'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wala tada fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.